Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu tena katika chaneli hii ya Mtoto Media. Hakikisha una subscribe kwa karibu kupata habari zote za wasanii. Leo nipo upande wa 255 nakutana na mwanadada naenda kwa jina la African Princess Nandy, ambapo tunaona ngoma yake ya leo leo ambayo ameimba pamoja na Koffi Olomide. Ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kutoka siku ya leo, na ngoma hii tayari iko katika mtandao wa YouTube. Niko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi, kwa hiyo kuwa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Ni kwamba ndani ya masaa 4 ngoma hii imeweza kuwa katika akaunti ya Nandy the African Princess, ambapo ni ngoma ambayo kiukweli ni ngoma mpya ya Nandy ambayo ameweza kumshirikisha Koffi Olomide. Hii ni official video, sio remix kama ilivyo kwa Diamond ambaye naye pia aliimba na Koffi Olomide. Tunaona hapa mwanzoni scene inaanza ni kwamba Nandy alikuwa anatuma message kuhusiana na ujio wa mtu fulani na vitu kama hivyo. Tunaona dressing table kali, Nandy akiwa anafanya vitu vyake pale, ni kama maigizo fulani hivi. Then Nandy featuring Koffi Olomide leo leo. Ubunifu uliotumika humo ndani, kwanza kabisa tunaona Nandy kabadilika, kuna wadada hapo nyuma wamevaa Kiafrika zaidi, lakini pia style ya Mopao, unajua Mopao waga na kuaga na nguo fulani hivi, mabwanga vitu kama hivyo, alafu kwenye sweta kama kuna manyoya fulani hivi. Kwa hiyo naye pia naona Nandy naye pia kanogewa na style ya Mopao, naye pia tunaona amecheza vizuri sana, yani kama Mkongo vile kumbe Mbongo. Lakini style nyingine ambayo kiukweli imeweza kuwapagawisha wengi na pia kupendezesha wimbo huu ni style ambayo tunaona Nandy akiwa amevaa kipepeo na Koffi Olomide akiwa amevaa kama joho fulani hivi. Lakini pia ngoma hii tunaona inawakutanisha wasanii kutoka Tanzania na Congo, ambapo Nandy kutoka Tanzania, Koffi kutoka kule DRC Congo. Tunaona Koffi Olomide kama unavyomjua kabisa huwa afanyagi makosa inapokuja swala la video, kazi ya waga afanyagi makosa kabisa. Tunaona watu wanacheza vizuri na kiukweli wameweza kuitendea haki ngoma hii. Lakini pia tunaona ubunifu ni kwamba hawajaenda kwenye location wala nini, ni kwamba walitafuta tu chumba kimoja wakaweka vitambaa. Kuna sehemu nyingine kuna rangi tofauti tofauti, rangi ambazo zimenakishiwa, ambayo kiukweli ukiangalia video hauchoke kuiangalia mara mbili, au sio? Yani uchoke, unaweza kuangalia hata mara 10. Na tunaona kabisa Koffi Olomide na Nandy tena wameweza kuja na ngoma mpya kabisa. Hii ni ngoma mpya kabisa leo leo ambayo Koffi Olomide na Nandy wameweza kunogesha humo ndani. Lakini pia stori za hivi karibuni tunajua Nandy aliweza kutuambia kwamba material ya video hii yaliweza kupotea, unaona yaliweza kupotea, lakini akaja kututoa hofu na kusema kwamba ameyapata, yani material ya video, kwa sababu tunajua wakishoot na vitu kama hivyo ngoma inabaki kwenye PC na vitu kama hivyo, lakini ikasemekana kwamba material yaliweza kupotea ya video hii, kwa hiyo yakachelewesha kutoka kwa video hii. Lakini sasa ni kwamba kwa ngoma kama hii Nandy imeshatoka tayari, maana yake inamfanya Nandy kuweza kujizoea mashabiki pale ambapo labda atakuwa labda na show Kongo, labda inawezekana akaweza kupata walau wasaa kuweza kutumbuiza. Lakini pia Koffi ni mtu mkubwa sana, ni msanii mkubwa ambaye ana jina kubwa. Kwa hiyo Nandy kufanya kazi na Koffi ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa sana, na pia inamfanya Nandy kuwa kujenga uzoefu katika swala zima la kusakata rumba, au sio? Na pia tunajua Koffi Olomide ana ubunifu wake, hatumii nguvu nyingi sana naimba, lakini tunaona dancing zinakuwa kibao na anatumia sanaa yake, uzoefu wake katika sanaa ya muziki. Kwa hiyo nisikupoteze muda, review ndo kama hiyo, na ngoma hii imetoka leo masaa 4 na tayari iko katika stream zote, au sio? Tayari nazungumza digital platform zote, kwa hiyo iko katika akaunti ya Nandy the African Princess. Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe.